Shabiki wa spoti, ni zamu yako. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 Jerome Waters amefanya mabadiliko moja tu kwenye kikosi kitakachomenyana na Zimbabwe hapo kesho katika nusu fainali ya mashindano ya kombe la Afrika inayoandaliwa jijini Kampala. Waters amebadilisha mchezaji Timothy Omela na kumpa nafasi Derrick Ashihundu. Simbas walishinda mechi yao ya kwanza dhidi ya Uganda, lakini karibu waipoteze baada ya wenyeji kujizatiti katika robo fainali ya mwisho. Kenya ililegeza kamba na waliponea chupuchupu na hata kupata ushindi. Simbas kama wanavyojulikana watachuana na mabingwa watetezi hapo kesho ambao walipewa motisha na rais wao Emmerson Mnangagwa aliyewatuza dola 100,000 za Marekani, takriban shilingi milioni 12.8. Kenya ilijiandaa kwa mashindano ya kombe la Afrika kwa kufanya mazoezi kwa mwezi mmoja nchini Afrika Kusini, ambapo walicheza dhidi ya timu kadhaa ikiwemo kikosi cha taifa cha Afrika Kusini cha wachezaji chipukizi.
But it's going to be another challenge. Zimbabwe has other challenges. They're quite well balanced side. They also have quick and fast backs who like to run the ball. So yeah, it's going to come down how we work our defense, and when we have the ball, if we can convert it into points, because every point is going to count on Sunday.
The lessons, the game against Uganda was a tight one. The lesson we picked from the game is we have to fight till the end. At the end, we really relaxed, and that really cost us, and we were pinned to the corner. And heading to the next game, we want to play to the last minute, and that's our main focus.